Nataka niunge mkono alichosema Henry na alichosema Ali. It's true. Tunatakiwa tukae tuanze kujitafakari kama taifa jinsi gani tunaweza tukalinda maslahi yetu especially ya muhimu. Ali kaongelea issue muhimu sana ambayo ni ya dawa. Hivi unajua 70% ya madawa ya Afrika tunaagiza kutoka nje. Imagine 70% ya madawa yetu tunayoyatumia yanatoka nje. Sasa kuna mawili, kuna act of God ambayo kaongelea Henry, lakini kuna geopolitics ambazo things happen, tunaona kama hiyo issue ya madawa ambayo msaada wa madawa ambao Marekani analazimisha nchi zote ambazo zinahitaji msaada wake zitoe data ziende kwake. Kwa hiyo ikitokea kama hiyo 70% ya madawa ya Kiafrika tunaagiza kutoka nje, ni kitu ambacho tunatakiwa tutafakari. Nishati is another thing, mbolea is another thing. Tena kwenye mbolea ni muhimu sana kwa sababu kuna baadhi ya mbolea ambazo zinaiharibu ardhi ya Kiafrika kwa makusudi. Lakini pia tunahitaji tuwe tuna strategy na tuna umoja kwa sababu it's proven on record kwamba IMF na World Bank wanajitahidi sana kutoa uwezo wa Mwafrika kujitegemea. Hivi vitu vingine pia ni systemic. Rais wa Malawi alijitokeza akasema sisi tulikuwa tuna akiba yetu ya chakula, strategic food reserve, lakini IMF wakatulazimisha ili tupate mikopo inabidi tuondoe hiyo strategic food reserve yetu. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinakuwepo huku. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao watakuwa wana ujasiri wa kuweza kulinda, lakini this is very important, yani I cannot stress enough, siwezi kusisitiza vya kutosha. By the way, nimekutana na baadhi ya comment watu wanasema naongea Kiingereza. Ukisikia nimeongea Kiingereza ujue neno linalofuatia ni tafsiri ya hiyo Kiingereza. Ambao wanaelewa lugha zote mbili wanaelewa, ambao hawaelewi lugha ya Kiingereza ujue tafsiri ya Kiswahili ninachokiongea ndo tafsiri ya nilichokiongea. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuhakikisha kwamba tunapambana na hii system. Mfano kwenye Fikra Zinduka tuliongea vizuri sana na Henry, lakini nchi za Kiafrika tunashauri sana sana sana, haiwezekani vitu ambavyo tunaweza tukavilima sisi wenyewe hapa. Hizi seeds za GMO wametengeneza mbegu ambazo huwezi ukairudia tena kuilima, lazima urudi tena kwao kwenda kuchukua kule. So ni kitu cha hii ni fundisho, na hapa wote tumeongelea strategically kwamba ukiangalia kwenye Yom Kippur War, Marekani alikuwa very vulnerable kwa kuitegemea Middle East, lakini akatoka pale akaja na mfumo ambao sasa hivi yeye imetokea vita hajaathirika, walioathirika ni watu wengine, na vile vile akatafuta mfumo ambao unaweza kuwafunga hao hao Middle East ambao hawatoweza kufanya tena embargo ya aina hiyo kwa wengine. So kwenye hilo tu ni kitu ambacho natamani sana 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 mataifa yetu ya Kiafrika, either on an individual basis, nikimaanisha taifa moja, iwapo itakosa ushirikiano, ipambane yenyewe kama yenyewe, ihakikishe inajiwekea redundancy ya hivi vitu vikuu kutoke, kwa sababu tunapoelekea kila siku sasa hivi kuna migogoro. Yaani ikitoka mmoja inakuja mwingine, na nishasema several times na nitarudia tena, kuna pandemic nyingine ambayo inakuja. Tujiandae kwenye vitu kama hivyo, tuwe tuna uwezo. Lakini kwa kumalizia tu pointi moja ya mwisho, tunatakiwa tu buckle up. Ndo alichosema ile ndugu yetu mgeni wa jana kwamba itachukua takriban miezi 9, na Henry amegusia hapa kwamba the last major incident ambayo ilipelekea kuwa kuna matatizo kwenye flow of oil ilichukua miezi 9 kwenda kurudi. So inatakiwa tuwe tuna mipango ya muda mrefu, ila pia kuna kitu kinaitwa solution za ambazo ni reactive. Tunatakiwa tuna solution ambazo ni proactive kabla ya tukio, lakini baada ya tukio. Moja ya kitu ambacho nashauri serikali zetu zifanye, itoe mwongozo, wana vichwa, wana wataalamu watoe mwongozo kwamba jamani, tuna kama miezi 9 mingine kabla hatujarudi katika hali yetu ya kawaida. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tuanze kuchukua hatua hizi ambao labda makampuni, let's say kuna makampuni ya masimu, ya mabenki na watu kama hao, wanaweza wakaangalia ni jinsi gani wafanyakazi wao badala kila mmoja kuja na gari yake, wakaangalia wakatoa baadhi ya usafiri ambavyo ukawa unawakusanya kwa pamoja kuwapeleka pale kupunguza. Viongozi wa serikali wakaangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kupunguza misafara ambayo sio ya lazima na kuelekeza raia pia kwa kurahisisha. Kama ni baadhi ya huduma zinaweza zikapatikana online kwenye simu, basi zitolewe online kuepusha watu kwenda kule. So natamani kuwe kuna mkakati wa kitaifa wa ndani ya miezi 9 mpaka 12 wa kitaifa ambao Utapunguza sisi matumizi yetu na kupunguza makali ya hichi ambacho tupo, kwa sababu kadri siku zinavyoendelea, umesoma ripoti kwamba wamesema kwamba bei itashtuka sana kwa sababu ya reserve iliyokuwepo imetumika. Kwa hiyo tunapoelekea ni panic buy. Tukielekea kwenye panic buy, mataifa ya Kiafrika hatuwezi tukashindana mataifa ya Ulaya na mataifa ambayo yameendelea katika kununua, watapewa priority ya kuuziwa wao. Kwa hiyo sisi tutajikuta tunaathirika. Kwa hiyo natamani kama taifa itoke mwongozo wa kitaifa wa kipindi hichi, ila vinginevyo niwaambie tu one love. Na nimalizie, kuna salamu leo. Kuna mzee mmoja yuko Austria alinipigia simu, amesema nikupeni maua yenu wote team GPS, anapenda sana mnachokifanya, anasema yeye anafuatilia sana na alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo anavifahamu hivi vitu na anashangaa kuwa na vijana ambao wanauelewa mkubwa sana wa vitu kama hivi. Kwa hiyo nafikisha salamu zangu, hajanipa ruksa kutaja jina, kwa hiyo siwezi nikamtaja jina, lakini yeye ni msikilizaji na na uhakika atasikiliza, na salamu nimezifikisha.
Asante bwana kwa na wengine wote ambao tumekuwa tukiona comment zao pia hapo, sio?
Kupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.